Hello, my name is Shishi Baby. Kama unavyoona kwa kweli swala hili la sanaa, kiukweli sanaa ili ikue inahitaji iwe huru zaidi. Kiukweli kabisa mimi sio kwamba labda naungana na miziki ambayo labda ina lugha za matusi kwamba labda nakubali, hapana. Ila hizi swala za muziki wenye lugha za matusi, tuna music department katika redio tofauti. Kila redio tofauti kuna music department. Kama nyimbo ina matusi, hata music department yenyewe inajua hii nyimbo haifai kupigwa. Hilo swala tuachie music department kwenye swala hilo. Na tukisema tunataka kuiendea ndani sana swala zima la sanaa na BASATA kuchunguza nyimbo zetu, tutauangusha kabisa mziki wetu. Na kingine tukiangalia kwamba mimi nimejisajili BASATA, labda wasanii wengine masuperstar baadhi yao wachache wamejisajili BASATA. Je, wengine ambao hawajajisajili BASATA na wanatoa nyimbo, let's say watu ambao wako mikoani huko hawajui hata ofisi ya BASATA iko wapi. Je, na wao nyimbo zao zitapelekwa BASATA kwenda kuhakikiwa? Na kingine, wanawezaje BASATA kukaa kuhakikisha nyimbo ya kila msanii? Yaani kila nyimbo inayotoka ya msanii wakaihakikisha wao kila siku, itawezekana? Okay. Tukisemea Ulaya, kina Chris Brown, kina Rihanna, kina Wizi, sijui wote wote hao nyimbo zao na wao kabla ya kupigwa katika redio zetu wao pia wazihakiki, maana zina nyimbo nyingi sana za matusi na tunaangalia hata kwenye TV wana mavazi yao pia ni mabaya. Je, hili swala limekaaje? Mi naona hapa saizi kutakuwa kuna ukandamizaji wa sanaa. Wasipoangalia watu wa BASATA, mziki wetu utakufa kabisa. Sasa basi, mimi natetea hoja yangu ya kwamba BASATA waliangalie upya swala hili. Hairuhusiwi kusema eti nyimbo zipelekwe wazikague wao, ila tu nataka niseme wasanii pia sisi tunatakiwa tuimbe nyimbo zenye ubunifu, zenye tungo nzuri ambazo hazina matusi. Mwisho kabisa nataka kusema BASATA wajiangalie vizuri, la sivyo wataua industry ya muziki kabisa wasipokuwa makini. By the way, my name is Shishi Baby. Thank you so much.